Uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae.
Ule ambapo Mungu aliwaweka wala kina Shadraka, Meshaki na Abednego, akaweka kwenye tanuru la moto kule katika nchi ya Babeli. Haikuwezekana kwamba awaepushe lile tanuru, lakini aliwaambia mtaingia kwenye tanuru. Maana yake ni nini? Akamwambia mtaingia, lakini mtakuwa ndani ya tanuru humo humo. Wakasema hivi, tumetupa wangapi? Wakasema tumetupa watatu. Ah, tumeona wamo wanne. Yumo na mtu mwingine anaitwa mwana wa miungu Yesu Kristo. Wakati tu wanatumbukia kwenye tanuru, limejaribiwa au limepima au limekopwa kwa kiwango cha asilimia 100 kwa maana ya namba 7. Hey. Sikiliza, changamoto inaweza kukubeba juu ili ufikie kiwango cha kuingia kwenye mafanikio makubwa. Hii ndiyo sifa ya kuwa tai. Hii ndiyo sifa anayotufundisha Mungu ya kwamba lazima tuwe tai. Haleluya! Lazima uwe tai, mwana wa Mungu. Lazima mama uwe tai, lazima binti uwe tai, uwe tai katika jina la Yesu, uwe tai katika jina la Yesu, uwe tai. Usiogope changamoto, usiogope unaolewa lini, unaoa lini, usiogope. Hiyo sio ya kwako ya kuona kuolewa lini, usiogope hiyo. Hiyo hiyo isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotakiwa kikusumbue, alafu kinachotakiwa kikusumbue, sumbuka na kutangaza mbawa zako kwenye anga la juu la kimaombi, alafu baadaye anza kuenjoy maisha ya huduma. Anza kuenjoy maisha ya huduma. Yaani kwenye huduma hapo ndipo ambapo utaona Mungu anashuka mzima mzima, alafu baadaye anatengeneza kila jambo. Lile deni ulilokuwa nalo la milioni zako, kwisha habari. Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unapanga panga nyumba muda mrefu, utasahau ndani ya siku hii. Hivi niliwahi kupanga, utaanza kushuhudia mimi sijawahi kupanga. Siku moja tu itakufanya uonekane kwamba hujawahi kupanga popote, maana Mungu atakupa nyumba nzuri. Haleluya! Na nataka nikutabirie ya kwamba lazima upate nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima upate nyumba nzuri. Lazima uwe tofauti, panda juu. Tunataka tupande juu, tuwe tofauti. Lazima tuwe tai. Akina Shomoro tuachane nao, akina kunguru tuachane nao, akina mwewe achane nao, tupande juu. Yesu asifiwe sana. Tupande juu huko, tunatamani tupate hata mvua za moto, hata mvua za miti, hata mvua za mawe zinyeshe tu, zikaribishe, njoo. Maana ukija, mimi natangaza tu mbawa zangu kwenye maombi, alafu baadaye inapiga we, wakati ndege wote wako chini wamejiinamia, mpaka huwa naomba, mbona haukatiki mvua? Litai nasema endelea, ewe mvua endelea, mbona unataka kupunguza? Endelea. Wale kina Shomoro wote, jamani, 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 mimi hivi leo tu wako chini huko, pepo na vumba, vichaka viko vinatikisika, mpaka mwewe anaanza kuanguka Shomoro, lakini huko tai anasema naam, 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 yaani safi safi sana, anaenjoy maisha yake, anaenjoy maisha yake, anafurahi. Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia changamoto unazozipata kwa ajili ya kupanda juu angani kama tai. Pata nguvu mpya kama tai. Kimbia kwa mbio zisizokuwa za kawaida kwa ajili ya Mungu kama tai, wala hautachoka. Hiyo nguvu haitakufanya uchoke. Ukiona umechoka, umezimia, umekosa nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Panda kama tai. Haleluya. Ndio maana Yesu au Mungu akafundisha somo hili, akasema hata vijana watazimia. Unajua vijana wanajifanya kwamba wana nguvu, lakini anasema watazimia pia, watazimia. Ukikosa nguvu hii ya Mungu, hata kama ukiwa ni kijana unazimiaga tu, unadondoka tu. Tena sasa vijana, vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Safi sana. Hiyo amini na kaikae vizuri. Hiyo amina iwe na nguvu ya Mungu, iwe na afya, iwe na nguvu isiweze kutetereka. Lazima ukimbie shomoro. Ni ndege walio na fujo hapa.
Duniani tunakutana shomoro, tunakutana kunguru, tunakutana nini na ndege wengi wengi kwa lugha zetu tunakutana nao. Lakini wewe panda juu, usipande chini. Naitafuta nguvu ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa kusema nitaendelea na somo hili siku nyingine, Mungu akinibariki, maana nitakueleza mambo mengine yanayohusiana na tai. Kwa nini Mungu anafundisha neno hili kuhusu tai? Kwa nini? Kwa nini? Ya tai anahitaji kutumia mvua kubwa yenye upepo, lakini wengine wote wameogopa. Manake mtu aliye tai katika Yesu anatakiwa kutumia changamoto azipatazo kwa ajili ya furaha ya wokovu na ushindi zaidi. Hapo ndipo kwenye mafanikio. Hakuna aliyefanikiwa kama hajapita kwenye changamoto. Hakuna aliyetunukiwa kama hajapita kwenye changamoto. Siku fulani niliwafundisha kuhusu aina kuu mbili za majaribu. Nikasema zipo aina kuu za majaribu, lakini jaribu moja linatoka kwa shetani, linaitwa temptation kwa lugha ya Kiingereza. Lakini jaribu la pili linatoka kwa Mungu, linaitwa tested. Hiyo tested ndio ambayo huwa anaitumia Mungu kwa ajili ya watu wake. Anatumia nini? Kinaitwa kipimo, kipimo. Ile jaribu la shetani inaitwa temptation, maana yake ni jaribu la kukuangusha dhambini. Lakini kipimo cha Mungu kile tu hapo leo tunapimwa, tunapimwa. Mungu anatuletea vipimo. Na nini? Kwa nini vipimo? Anataka aone tutashinda ila tuongeze cheo, tutashinda ila tuongeze darasa. Ukishindwa kwenye ile test, ukishindwa kwenye ile kipimo, umedondokea hapa hapo, huvuki darasa, utalirudia tena darasa. Hawasi wala hutoki, ila utalirudia darasa, utalikariri darasa. Mungu ana kipimo. Mungu hana jaribu. Mungu hamjaribu mtu kwa ajili ya kutenda dhambi. Mungu anampima mtu ili kwamba akishinda hilo jaribu anampandisha, anamweka juu, anamweka kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo wakati unapokutana vitu hivyo, mwambie Mungu nitasimama, usiogope. Mimi wanakutana wanafunzi wengi sana vyuoni, kuna wengine wanaogopaga mtihani. Yaani wakati naandaa mtihani nasema, mwalimu sasa yeye yaani mimi hivi nitaweza? Nasema utaweza. Usiogope. Lakini naona baadaye wanafaulu vizuri. Maana tumewafundisha vizuri, tumewaelekeza vitu vizuri, wanafaulu. Kwa watu huwa wanaogopa mtihani. Wanaogopa mtihani wa Mungu. Mungu ana mtihani. Kama uko kwenye eneo la mtihani, tulia kwenye ile eneo la mtihani, kwenye chumba cha mtihani, tulia, usiogope, usitetereke. Anza kujibu pole pole kwa maombi mazito. Kisha ukiwa uko mbali na shomoro, watakuchanganya shomoro. Watakuchanganya shomoro, watakwambia unajua umekuwa sana, ndevu zitaishia kitandani, unajua umekuwa sana, matiti yataanza kuondoka, mpaka unaanza kujaribiwa kwenda mpaka kwenye bafu, unatafuta kanchili, unaanza kuziamsha pichuchu, sijui namna gani, unaweka na mawe unashikisha kama utafikiri sijui nini, ili tuweze zisimama. Hakuna achana huo ujinga. Bwana asifiwe sana. Mtu akikwambia unajua umekuwa sana miaka 40 matiti yataanguka, achana, mwambie yaanguke kwa jina la Yesu, lakini bado mimi nitaolewa vizuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu asiyeshindwa chochote, ila uwe tai, upande juu kama tai. Mabinti tulia, vijana tulia, wakina mama tulia, panda juu kama tai, pata nguvu mpya, tafuta nguvu mpya, achana nguvu za jana. Ndio maana huwa hatui chakula cha jana kile tu pale tunapika kipya. Au mnakula kila siku cha jana cha jana tu. Cha jana ni siporoa, ni kilicholala. Kwa Kisukuma tunasema siporoa. Aha. Buhoro. Kwa Kizanaki buhoro. Ehe. Kwa Kinyawanga nani hapa Mnyawanga? Hawapo Wanyawanga. Kwa tunakula kipya. Kwa nini tuna kipya? Kwa sababu kina vitamini yote, bado ni chemu, bado kina nguvu. Kilicholala kinakuwa na wadudu, kinakuwa na bakteria. Sasa ukila kinavimbisha tumbo alafu unaugua kwashakoo. Tunakuona una tumbo kama kitambi, kumbe ni kwashakoo. Tunafikiri una mimba, kumbe sio mimba, ni kwashakoo. Tatizo kula vipoa sana. Ndivyo unavyokula vipoa. Buhoro. Pika chakula kipya, maana nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta nguvu mpya. Katika Bwana kuna nguvu mpya. Katika Bwana kuna ushindi mpya. Katika Bwana kuna huduma mpya. Wale wanaopata nguvu mpya lazima wapande kama tai kwenda katika anga la ili wawakwepe mashomoro, wawakwepe makunguru, wasiwasumbue makunguru, ili waingie katika viwango vya ushindi na wanaowatii. Yes. Wakati ukiwa umesimama hapo ulipo, taka tuombe Mungu kwa ajili ya kuhitaji nguvu mpya. Nimebakiza na mambo kama saba hivi, sita au saba, sita kama sio tano. Nitakwambia kwa habari ya sifa za tai kwenye kitabu hiki mpaka muelewe vizuri kwa nini Yesu Mungu alimtumia tai kumfundishia juu ya ujumbe huu. Aina za tai tutaendelea kujifunza. Weka.